Ile njaa iko Nairobi ni mingi, na mimi niliambia rais na nikaambia Deputy President Rigathi Gachagua, saa ile wanakutana na hao wazungu na wafadhili na wanawapatia pesa ati kupeana chakula, wanaenda tu kule Northeastern, wanaenda tu kule North Rift, lakini Nairobi ni shamba ya mawe. Saa ile watu Nairobi hawana food, saa ile hakuna chapaa Nairobi, hakuna mali utakaa na hakuna kitu utakula. Msikuwe mnasahau Nairobi. Korogocho kuna njaa, Kibera kuna njaa, Kayole kuna njaa, Kahawa Soweto, Your Excellency, tulienda na wewe, uliona watu wa hapo, abject poverty. Tukaenda tena na wewe kule South B, watu wa viwandani, watu wa Lungalunga, watu wa hiyo area yote wakakuja. Lakini wacha niwaambieni, mimi si mlinipatia job, na si mnajua lazima itawaka, na si mnajua naweza. Nairobi tutabadilisha na nitafanya na nyinyi. Watu wangu wa Nairobi, si mnajua nawapenda. Mimi nawaomba hivi, tuwe na utulivu. Watu wangu wa Nairobi, kuna njaa ya Mluhya tofauti na ya Mkikuyu. Hapa kuna unga ya Wakamba tofauti na ya Wakisii. Ile maharagwe mama ameleta ya Wakalenjin tofauti na ya Wakamba. Si shida zetu ni sawa? Nairobi kabila ni mbili, tajiri na maskini. Msiwache tajiri aje kuwagawanyisha kwa msingi ya kikabila. Sawa sawa, msikubali, na watoto wetu tusikubali waumie. Mimi nasikia uchungu sana, hata mkiona vile nasema, mlisikia juzi vile nilisema, ni kwa sababu ya kufikiria watu wangu wa Nairobi. Sasa ile kuna maneno, watu wa Nairobi ndio huumia. Watu ambao wanakufa ni Nairobi, biashara ambazo zinachomwa ni Nairobi. Na najua kwa sababu najua Mungu yuko na najua rais wetu ako na roho kubwa, najua kutakuwa na suluhisho, kutakuwa na usalama. Tumesema hakuna tone la damu itamwagika kwa sababu ya siasa tena Kenya hii. And we meant it. And we meant it. Sawa sawa? Hatuwezi kubali mambo kama hayo. Tufanye kazi, tuishi pamoja, tupendane na tutaenda mbele. Mavijana, si mko tayari kupiga job? Ama ni maandamano mnataka? Si ni job?